Watoto wanaenda Nyang'hwale kufanya shughuli za uchimbaji. Jamani, si tunasema watoto ni taifa la kesho? Kama watoto wanatoroka shule wanaenda kwenye uchimbaji, ni nani kesho atakuwa daktari? Na ni nani kesho atakuwa polisi kama mimi? Nikuombe sana polisi kata, shirikiana na afisa elimu, tuwakamate wazazi wote ambao watoto wao hawaendi shule na tuwafikishe mahakamani kwa kushindwa kuwatunza watoto wao. Kwa njia hiyo tu peke yake tutaweza kuwasaidia hawa watoto ili wasome. Natoa wiki moja, kila mzazi ambaye mtoto wake ametoroka shule akamtafute aliko amrudishe shule. Na nimuombe afisa elimu, hii wiki moja ninayoitoa iwe ya uhuru, wasichukuliwe hatua, watoto wapokelewe, wafanyiwe taratibu, warudi shuleni. Ni kwa nini? Kwa sababu wale watoto wakishindwa kule kwenye machimbo na wakakosa, maana yake watarudi hapa kijijini wawe wezi, au kule kule waliko wataenda mtaani wakawe vibaka. Kwa hiyo ili kunusuru jamii dhidi ya vibaka wa baadaye, inabidi tuwasimamie hawa watoto warudi mashuleni. Hapo nimeeleweka jamani? Nimeeleweka vizuri? Wanaume mpo? Wanaume mpo? Acheni kuniharibia watoto wa kike. Mimba za mashuleni zinaongezeka siku hadi siku, na kati ya kata ambayo ina hizi changamoto ni hii kata ya Bulela. Kati ya kata ambazo zina changamoto za watoto kupata ujauzito mapema ni kata ya Bulela. Na waombeni sana, najua bodaboda mnahusika, acheni watoto wa kike wamalize shule kwanza. Lakini changamoto nyingine, wa baba mpo? Tafuteni ng'ombe kwa njia nyingine, sio kwa kuozesha watoto wa kike. Na nyie mnachangia sana watoto wa kike kuwatorosha mashuleni kwa sababu mnawaozesha. Kumwozesha mtoto wa kike ambaye bado anasoma ni kosa la jinai na utafikishwa mahakamani. Lakini kumpa mimba mtoto wa kike ambaye bado anasoma ni kosa kubwa zaidi la jinai ambalo wewe uliyempa ujauzito mtoto wa kike tukikuthibitisha unaenda jela miaka 30.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.